Mi kwa jina naitwa Jebra Kambole, ni wakili kutoka Rogas Advocates ya hapa jijini Dar es Salaam. Na kwenye swala hili la masuala ya matumizi ya mitandao, niseme tu kwamba tuna sheria mbalimbali ambazo zinatuongoza. Kwanza kabisa tuna Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 ambapo ibara ya 26 ibara ndogo ya kwanza inasema kila mtu ana jukumu la kuheshimu katiba pamoja na sheria za nchi. Pamoja na hayo kuwekwa kwenye katiba, lakini pia tuna sheria ya makosa ya mitandao ya mwaka 2015, lakini pia tuna kanuni za mwongozo wa matumizi ya mitandao au online content regulation au kanuni za maudhui za kimtandao ya mwaka 2018 ambayo itangazwa kupitia gazeti la serikali namba 133 la mwaka 2018 la tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka 2018. Hizi sheria ndio ambazo zinasimamia sasa kwenye matumizi ya mitandao. Sheria ya makosa ya mitandao, vifungu kadhaa vinaainisha makosa mbalimbali na vinamfanya mtu ambaye ametenda hayo makosa kuwajibika kisheria. Kwa mfano, kifungu cha 16 kinasema ni marufuku kwa mtu yeyote kusambaza taarifa ambazo sio za ukweli au kusambaza picha ambazo ni za ngono au za ngono za watoto, kinyume na kifungu cha 13 na 14 cha sheria ya makosa ya mitandao. Kwa hiyo makosa haya yanakuwa anatenda mtu binafsi. Msimamizi wa magrupu au admin hajatajwa moja kwa moja kwenye sheria ya makosa ya mitandao kwamba atawajibika. Anaweza akawajibika katika misingi ile ya kisheria ile ya kawaida ya kwamba kama watu wawili wamekaa pamoja kwa kubaliana kutenda kosa, hapo wote watawajibika. Ndio admin kama naye amekubaliana na huyo mtu kutuma hizo taarifa za uongo kwenye mitandao, hapo wote watawajibika. Lakini kama hajakubaliana na huyo mtu, hawezi kuwajibika moja kwa moja. Na kanuni za usimamizi wa maudhui ya kimtandao, kanuni ya 10 kanuni ndogo ya kwanza A inasema kwamba kila mtu atawajibika binafsi katika matumizi ya mtandao. Kwa matumizi ya mtandao mtu anawajibika yeye mwenyewe binafsi. Kwa hiyo sio ukawa unatukana kwenye magrupu ukafikiri admin atawajibika. Sheria hizi zimemwajibisha mtu binafsi. Kwa hiyo kama itafanyika kosa katika mtandao, katika group lote la WhatsApp, na wewe ukaonekana umekamatwa, admin anaweza akaitwa kama shahidi vile kusema alishuhudia nini kilikuwa katika group lake. Lakini sio kwamba yeye atawajibika moja kwa moja kwa kitu ambacho umeposti, kwa sababu kwanza yeye mwenyewe hawezi kucontrol nani aposti nini wakati gani, kwa sababu watu wanaposti tu, yote anaposti, hawezi kudelete post ya mtu yeyote. Anachoweza kucontrol tu ni nani awe member, nani asiwe member, lakini hawezi kucontrol mtu aposti nini na kitu gani asiposti, au anaweza akawa anachuja taarifa kabla ziingie kwenye group lake. Kwa hiyo mimi nafikiri watu wajue tu kwamba unapotumia mtandao, endapo ukifanya kosa la jinai kupitia mtandao, utawajibika wewe binafsi na sio msimamizi wa group au admin.